Wewe mipango yako ipoje kwenye kuachia labda video za nyimbo zako? Kwa sababu sasa hivi tunaona umeachia video ya wimbo mmoja tu. Mipango yako ipoje kwenye kuachia video? Utaachia ngoma zote ama tu utaachia ngoma chache?
Nitaachia zote, kutokana tu na ratiba zinavyoenda, tunaangalia ratiba hivyo. Kwa mambo yakikaa sawa, nitaachia baadhi ya nyimbo, lakini sidhani kama zitakuwa zote.
Ndio.
Yeah.
Miezi imekuwa migumu sana kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10 ni miezi ambayo migumu. Watu wanajiuliza mengi sana, msanii anajiamini vipi kutoa mradi mkubwa mfano EP ama album, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe ulijiamini nini mwezi wa 8 mwishoni na ukaja na EP badala labda ungesubiria labda baada ya uchaguzi ndio uje na miradi hii mikubwa?
Mimi nadhani pamoja na yote watu pia wanahitaji burudani. Kwa hiyo niliona si jambo baya mambo ya siasa yakiwa yanaendelea, lakini pia watu wanaburudika, wanasikiliza muziki mzuri, yani watu wataparangana asubuhi makazini, lakini jioni mtu atataka kutulia, asikilize muziki kidogo. Yeah, hata wewe unapotoka hapa jioni ukichoka unaweza ukafungulia redio ukasikiza kimuziki kidogo. Mambo kama hayo. Kwa mimi nidhani pamoja na yote burudani ni kitu yani cha lazima.
Yeah. Sawa. Ulivyoachia EP pale kuna interview ulifanya na ukasema kwamba Dogo Paten ilitakiwa ahusike kwenye ile collaboration na Mdogo Sergeant. Interview ambayo ilizua maswali mitandaoni, lakini pia Dogo Paten mwenyewe alifanyiwa interview na moja kati ya chombo cha habari na akazungumza akasema kwamba ni vitu viwili, vitu vichache tu ambavyo hamkuelewana. Mimi napenda kufahamu labda vitu gani ambavyo hamkuelewana na Dogo Sergeant mpaka ikatokea umtoe kwenye ile nyimbo na ukamuingiza Mdogo Sergeant badala ya kuweka kwa Dogo Paten.
Nadhani ni mambo tu sijui, ila tulikuwa sawa, tulikuwa tunaongea sawa, yani hata message zake ninazo. Tuna plani, tunapanga kila kitu, namwambia nisha submit sawa. Tuna shoot wiki ijayo sawa. Nampigia mpaka simu nikiwa na madirector.
Ndio.
Anasema sawa. Then kukawa kuna mambo hajakaa sawa, tukasogeza mpaka mbele siku ya kushoot. Namwambia tumegairi hatushoot tena siku hii, tutashoot siku ijayo. Anasema sawa.
Yeah.
Mpaka imefika namtumia nguo, picha za nguo, nikamtumia location. Hapo nishalipa kwa sababu ananipa yani alikuwa sawa.
Vitu anavyovitaka.
Yeah, no, alikuwa sawa yani, alikuwa ananipa motisha ya kuendelea, umeona?
Ndio.
Kama ningejua hayupo sawa tangu mwanzo, basi mimi nisingelipa watu, nisingelipa ma stylist, nisingelipa si director, maana ningejua kuna mambo hayaeleweki, lakini tulikuwa sawa mpaka mimi nikafanya vitu vyote hivyo, nimelipa watu, nimelipa ma stylist, tunaongea.
Ndio.
Usiku umefika, mpaka usiku tunawasiliana, namtumia location na anasema sawa nitakuwa hapo sijui nini Kinondoni hivyo. Baadaye ananiambia mimi kuna msanii kanitafuta kanipigia, kaniambia nisiimbe na wewe umenifunika, mara sijui nirudie verse yangu mara ni mbaya. Akanitajia mpaka huyo msanii. Nikamwambia lakini mbona hujaimba vibaya, umeimba vizuri hivyo. Kwa mambo yakaanzia hapo, akakataa, akasema nisitoe nyimbo, mara nikitoa nyimbo ataipiga nini. Kwa nikaona yani it's okay, nikamtoa nikaenda kurekodi mwenyewe, lakini pia bado timu yangu na maproducer wakanishauri kurekodi mwenyewe, so sio ukweli. Kwa wakanishauri tumtafute Sergeant.
Kwenye hicho ambacho kimetokea kati yako na Paten, labda kimekukatisha tamaa ama kimekurudisha nyuma kuona kwamba wasanii wengine labda kuwashirikisha kwenye ngoma zako, unaona kwamba labda wataleta miausho kama ile ambayo ameleta labda Paten?
Hapana, hajanikatisha tamaa, labda tu haikuwa riziki.
Na nimeona juzi kati hapa ulikuwa umepiga picha na Marioo pamoja na Jux, na nikaangalia baadhi ya comment za mashabiki wako, akawa natamani sana kuona kazi yako kati ya wewe na Jux na Marioo. Je, hii mipango ipo na kuna ngoma yote ambayo tuitegemee kwa kipindi hichi?
Yeah, kila kitu kinawezekana. Hakuna linaloshindikana mimi nadhani. Mashabiki zangu tu wakae tayari, tutawafurahisha.
Na aina ya muziki ambao wanafanya kina Marioo na Jux ni wa tofauti kidogo, lakini pia nikiangalia pia namna yako ambayo umekuwa ukifanya muziki wako ni muziki wa kipekee ambao tukisema hii ni sound ya Yammy, ni sound ya Yammy. Labda umejaribu kuangalia namna nyingine ya kubadilika kwenye aina ya muziki, labda kutuletea kama madude kama kina Dunia Marioo.
Ukiwa msanii unatakiwa uimbe kila kitu, hamna kitu kinachoshindikana. Kwa hiyo hamna kitu kinachonishinda. Yeah, ni mashabiki zangu tu wakae mkao wa kula, yani watarajie mambo mazuri na makubwa.
Okay, Doze Doze ni miongoni mwa ngoma ambayo binafsi nimekutana na comment nyingi sana kwamba ni ngoma kali kwenye EP yako, japo sijaona pia ukisupport sana kwa sababu una ngoma zako zingine ambazo unazikubali kwenye EP. Okay, natamani kufahamu katika EP nzima yenye ngoma 6, Ni ngoma gani ambayo wewe mwenyewe binafsi unaikubali zaidi kuliko zile zingine?
Na enjoy na unanichukia.
Na kwa nini hizo mbili tu?
Yaani sijui, lakini mimi nikikaa naweza nikazisikiliza, nikaenjoy. Yaani na enjoy kwanza inafanya mtu una enjoy. Kwa hiyo ukiwa umetulia una vibe lako, unasikiliza na enjoy hivyo.
Sasa hivi kuna wasanii wengi sana wa kike upcoming ambao wanafanya vizuri, na sijajua kwa upande wako ukiwa kama Yammi, kuwasupport pia na kuwashika mkono ama kufanya kitu na wasanii wenzako wa kike kupata saundi mpya kidogo. Ushaiwaza labda kufanya collab na wasanii wengine wa kike ambao wapo sasa hivi kwenye game, labda kina Zuchu na wengine?
Hapo unachanganya mambo wewe. Umesema hapa upcoming, mara kina Zuchu, Zuchu ni upcoming.
Okay. Na sijasemea hivyo, labda kwenye wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah, kufanya na wish kitu kama hicho, kufanya collab na wasanii wenzangu wa kike. Na wish sana. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la muda, mambo yakikaa sawa kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Yammi, kuna nafuatilia sana page yako, kuna comment moja niliona shabiki alicomment, ulikuwa umeposti picha and then shabiki akaandika siamini kama huyu ndiye Yammi yule ambaye alikuwa anatufundisha madrasa kwa Ustazi Muhammad. Na wewe pale ukamjibu na emoji fulani hivi kama vile cha huzuni fulani hivi. Ukikutana na comment kama zile, na wewe ni msanii, tunajua huko background ulikuwa unasoma madrasa, pengine comment kama zile wewe unazipokeaje? Na comment ile ambayo alitoa ile shabiki ulifeel aje?
Nothing. Sijisikii vibaya wala nakuwa tu nafurahi naona, ila mimi yani kuwa hivi nilivyo sasa I don't feel bad. Niko sawa kabisa, wala comment haziniumizi wala chochote.
Ndio.
Yale tu ni maisha, nadhani kila kitu kina sababu, lakini I'm okay.
Wanasema unaimba mziki mzuri lakini unapenda sana kukionyesha kitovu chako. Mashabiki wanajiuliza ni kwa nini Yammi anatuimbia mziki mzuri, ngoma zake ni nzuri, of course zinapendwa mitaani, lakini lazima atuoneshe kitovu chake.
Hapa sasa hivi kipo wapi? Unakiona wewe?
Kwenye nyimbo mara nyingi, kwenye picha.
Unakiona? Ah.